Halo, je, umewahi kujiuliza nini utakachofanya utakapomtembelea ndugu yako mdogo? Labda umepata ugumu wa kumjua, au labda haujui nini cha kuzungumzia. Tunajua inaweza kuwa vigumu kidogo mwanzoni.
Leo tutashiriki maoni kadhaa juu ya kile unaweza kufanya unapotembelea. Vidokezo hivi vitakusaidia kujenga uhusiano mzuri kwa kutumia wakati pamoja. Jukumu lako la kwanza ni kujenga uaminifu na kaka au dada yako mdogo. Kumbuka, kujenga uaminifu kunachukua muda na uvumilivu. Mwanzoni, kaka au dada yako mdogo labda atakuwa anaogopa sana. Lakini tembelea ndugu yako mdogo au dada mara nyingi iwezekanavyo, angalau mara moja kwa wiki, na utawaona wakianza kufunguka.
Kumbuka, wale ambao wanahitaji kupendwa zaidi, mara nyingi wana shida kupokea upendo huo. Mtoto ambaye amekataliwa au kupuuzwa anaweza kufikiria kuwa utafanya vivyo hivyo. Wanasubiri kuona ikiwa utakuwa mwaminifu. Wanataka kuona ikiwa unaweza kuaminika. Kwa hivyo, jenga uhusiano kwa kupanga kumtembelea ndugu yako kila wiki na kupitia tu kumjulia hali kila ukijipata karibu na maskani yake. Hata kama utampitia kwa dakika 5 au 10, atathamini hilo na pia unajenga uaminifu.
Ikiwa una ruhusa kutoka kwa wazazi wao, usiogope kuchukua ndugu yako mdogo au dada yako wakati unakwenda mahali. Hapa kuna muhimu, usisahau kujifurahisha. Kula ni furaha, sawa Miriam? Unaweza kushiriki chakula au vitafunio au hata kupika pamoja. Unaweza kucheza michezo au michezo za nje. Na wakati hali ya hewa ni nzuri, unaweza kwenda kutembea pamoja au kwenda sokoni. Unaweza hata kutulia kuangalia runinga. Furahia tu kuwa na mwenzako. Hii ndio maana ya kumwonyesha mtu jinsi ya kumfuata Yesu katika maisha ya kila siku kwa kutembea pamoja.
Mwisho, unaweza kutumia katuni zetu au webtoons kumfundisha ndugu yako mdogo. Kwa muda wa miaka 3, utapokea chapisho 27 za katuni. Hiyo ni kama katuni moja kila mwezi. Lakini katuni siyo njia pekee ya kufundisha. Muulize ndugu yako mdogo kama angependa kusaidiwa na kazi yake ya ziada. Unaweza kuangalia vitabu vyake vya shule na uulize anaendeleaje darasani. Labda hakuna mtu mwingine yeyote anayejishughulisha na masomo yake.
Mara tu kunapokuwa na uaminifu kati yako na kaka au dada yako mdogo, watafunguka. Na wanaweza hata kuuliza ushauri wako juu ya vitu. Wakati mwishowe wanaanza kuja kwako kupata ushauri, unaweza kujivunia uaminifu uliojenga. Tua halisi.
Kumbuka, usivunjike moyo ikiwa ndugu yako mdogo anaonekana kana kwamba ana aibu mwanzoni. Mahusiano huchukua muda. Wakati ndugu yako mdogo yuko tayari, atafunguka tu. Na kadri muda unavyoendelea, utaanza kuona mabadiliko katika maisha yake anapokuwa katika imani na ujasiri. Sasa huo ni uhusiano wenye matunda.